Huu ni mwezi wa Mungu kufanya mambo ya tofauti katika maisha yako. Huu ni mwezi wa restoration. Mungu anaenda kurestore mambo yaliyopotea na restore. Anarejesha. Amen. Sio kwa jinsi ambavyo akili yako inavyofikiri, ni kwa vile ambavyo Mungu alivyokusudia kufanya. Kichwa cha somo kinachosema haya ndiyo majira ya kurejeshwa na kumilikishwa vyote vilivyopotea katika maisha yangu. Kwa hiyo kichwa cha somo kimekaa kinabii zaidi. It is a declaration. Tuna declare. Kwa hiyo ufanye hicho kichwa cha somo kuwa ni neno ambalo Mungu analisema kwako. Anaanza kuzungumza na wewe kwa namna hiyo. Kurejeshwa huko kuna maana ya kurejeshwa kwa wewe mwenyewe, kurejeshwa kwa kila kitu chako, kurejeshwa kwa watu wa nyumbani kwako, kurejeshwa kwa watu waliopotea kwenye familia na kadhalika. Ulipotelewa na ndugu, jamaa, rafiki, mtoto, au ni mwaka au haya ni majira ya Mungu kufanya mambo ya ajabu. Mwezi wa sita ni mwezi wa shuhuda zitakazo kuwasha masikio. Kuna watu wameharibu maisha yako, kuna watu wamevuruga destiny ya kwako, kuna watu wengine wamefungwa lakini hawajajua kwamba wamefungwa, na waliowafunga wanaendelea kutamba na kuona kwamba wameshinda. Huu ni mwezi wa kisasi. Kisasi cha nani? Cha Bwana. Ni mwezi wa Mungu kuwapiga wote waliokuinukia na kushindana na wewe na kukuzuia na kukuharibia. Unajua kuna watu wanafunga maisha ya watu wengine ili kuwafanya wasifanikiwe milele. Hao ndio watu ambao Mungu amenituma nisimame kinyume chao leo kwa ajili yako. Kwa sababu hiyo Mungu anasema mchana wa leo, wote waliokutenda kwa hila na wao watatendwa hila pia. Wakati adui anapoinuka katika maisha yako ili kuvuruga maisha yako, muda wake unaweza kuwa mwingi wa kukutesa. Anaweza kuwa kama mtu asiyeonekana mbele za Mungu. Anaweza akatenda kwa hila kwa kiwango anachotaka mwenyewe, na Mungu akawa kama aliyenyamaza, kama asiyeona. Lakini wakati unapofika wa Mungu kuadhibu, adhabu ya Mungu inapokuja, kwa vyovyote huwa inatekeleza matakwa yake mwenyewe. Kwa kawaida mtu aliyefungwa au mambo yakiwa yameharibiwa kwa namna moja au nyingine, aliyefungwa anaweza asijue kama amefungwa. Lakini kuna wale wanaojua wamefungwa, lakini wasiwe na namna ya kujua namna gani wanavyoweza kujitoa kwenye hali ya kufungwa. Ila wanamhitaji mtu anayeweza kuwasaidia kutoka mahali walipofungwa. Sasa Mungu amenituma nije leo ili kukutoa mahali ambapo adui alikufunga kwa pingu ambazo zilikuwa hazijapata ufunguo wa kufungua. Kwa nini? Kwa sababu kisasi cha Bwana kiko juu ya wote waliokutesa, wote wanaoshindana na wewe, wote wanaokuvuruga, wote wanaotamani kuona ukilia kila siku. Mungu amenituma kwa ajili ya hao ili wewe uwe huru sasa. Haleluya. Sikiliza, Mungu amekusudia kukutoa mahali ambapo umekwama kwa muda mrefu. Unapigana vita lakini hujui unayepigana naye, au unajua unayepigana naye lakini ana nguvu kuliko wewe. Na Mungu anapoamua kumtuma mtu kwa ajili yako, anamtuma Musa kwa ajili ya Israeli, leo anamtuma nabii hapa kwa ajili yako. Haijalishi ni muda gani walikufunga, haijalishi hilo gereza ni gumu, lina milango migumu ya chuma kiasi gani, haijalishi mateso waliokutesa kwa muda huo wote yalikuumiza kwa kiasi gani, lakini wakati wa kutoka katika hali ya mateka unapofika, lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu.
Mungu haangalii wanaopigana na wewe ni wengi kiasi gani. Haijalishi ni Amaleki walio na idadi isiyoweza kuhesabika, jeshi lililokuja kupigana na wewe. Mungu anaporuhusu utoke kwenye magereza yao, lazima utoke kwa jina la Yesu. Lazima utatoka kwa jina la Yesu. Haijalishi magereza ni ya magonjwa, haijalishi magereza ulionayo ni ya madeni, haijalishi magereza ulionayo ni ya watu kukukataa, haijalishi gereza ulilonalo ni gereza la kutokukubalika, gereza la kutokufanikiwa. Mungu akisema utoke, lazima utoke. Adui yako anaweza akakutesa kwa muda mwingi na akaona amekumaliza, lakini wokovu wa Mungu unapokuja kwako ndipo atakapojua kumbe wewe ni mtu unayependwa sana na Bwana.